Mimi nimeona alichokifanya msanii wangu imeisha. Sawa bana, kaenda kupiga show na watu wamejaa, au sio bana, na amepiga show la hatari la kukimbiza mtu. Au ukitaka fanyaje? Aluke kama Masai pale. Atapotea, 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 atapotea. Hataweza kufaulu, atapotea, atapotea. Yuko wapi sasa hivi Harmonize? Amewajibu na anaendelea kuwajibu. Na kawatia vibao wao ambao wamesema atapotea. Si yule pale leo hii. Enda Ulaya anapiga show. Haya, wao wameenda Ulaya lini kupiga show? Lini wameenda Ulaya wasanii wao? Wasanii wao wameenda Ulaya lini kupiga show?
Unajua bwana mdogo huyu, chuki, wivu na roho mbaya ni vitu vibaya sana kwa binadamu.
Kabisa. Yani kabisa. Wewe fuatilia wote ambao wanamkosoa Diamond. Kichwani zimeruka. So wazima yani. Starter zile zishagoma kabisa kichwani.
Alafu wewe umetumwa na Chibaba. Wewe umetumwa na Chibaba.
Ameinvest muda wake kwenye mapenzi niga, so kwenye mziki. So hata huko anafuata hela ya kula kuja kuspendi na Posh Queen.
Huo ni uongo.
Bwana, leo nimekuja kupiga story hapa na meneja Dingano. Hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kupiga show moja kali kweli kweli pale Toronto, Canada. Nadhani wengi mmeona namna mwanamuziki Harmonize alivyokiwasha. Wenye kukosoa wamekosoa, wenye kuponda wameponda, wenye kutuma emoji za fire wametuma, wenye emoji zile za love wametuma, wenye kutuma zile emoji za kufyonza wametuma. Sasa nikaona nije hapa nipige story na meneja Dingano, semaji la mwanamuziki Harmonize. Nini ambacho natamani kuzungumza ama kushare na wewe mtazamaji kuhusu hiyo show ambayo ameifanya mwanamuziki Harmonize kule Toronto, Canada, au sio? Nadhani mtazamaji ulimisi kweli kweli kusikia na kuona kitu ambacho atasema meneja Dingano kuhusu hiyo show ambayo ameifanya huyo mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, CEO anasema bosi wa lebo ya Konde Gang. Kwa hiyo twende tukamsikie meneja Dingano kitu ambacho atazungumza, au sio? Karibu mtazamaji uweze kumsikia. Yes.
Niambie.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Tayari show imefanyika bwana.
Buku milionea kamaliza shughuli yake Canada. Hatujalikwa sisi. Hatujalikwa.
Au sio?
Tumeandaa wenyewe show, tumepiga show, tumeondoka.
Okay.
Pale hamna Burna Boy, wala Wizkid, wala Tiwa Savage, wala Alia nani sijui Ayra Starr sijui nini sijui nini, hamna pale. Show ya mtu mmoja kashamaliza shughuli zake, biashara imeisha, au kuna mpya? Na uzuri wake mwanangu kapost. Ana mambo mbambamba, au sio bana? Nyinyi wengine mnakaa masaa 8, 9, 10 ndo mnaposti mpaka muunge vipande saa ngapi ndugu zangu? Sawa bana. Kidogo ulichopewa kishukuru. Mwanangu kaposti. Na tumeona show mwanzo mwisho. Watu hawajaja. Hebu mulika, wewe mulika kwanza huko. Mulika kidogo huku. Ukumbi sometimes unakuwa kama hivi. Au sio bana? Sometimes watu hamna, tunaendelea maisha. Lakini Harmonize pale amefanya kitu ambacho mimi nilifikiria atafanya. Safi kabisa, tumesuzika na roho yetu.
Suzika.
Kabisa yani.
We.
Kwa roho safi. Mwenye kupinga apinge, afu atuoneshe show zao wao walizoziandaa.
Ajitokeze.
Sio mara moja, sio mara mbili, toka mwaka juzi, mwaka jana Harmonize anapambana sana kupiga show nje. Na tunaona akipata watu anatupostia, kama hamna watu anatupostia. Mara mwisho sijui ilikuwa India ile, salichezea kule. Kwa upe, sio nyie. Nakwambia Harmonize kachezea, Harmonize hamna watu. Nikasema sawa, si anajitafuta. Haya, kiko wapi? Canada pale. Watu wamealikwa. Ureno watu wamealikwa. Yule dogo ameenda kupiga show mwenyewe hapa. Na amekongota show, wazungu wamelia pale, watu tumeona pale malalamiko kibao, torch kibao, taa kibao.
Umeona kwa ukumbi kadogo?
Soda kapiga uwanja wa ndege.
Hii ni grocery hapo.
Inategemea na promoter amekupeleka wapi babu. Si hela zako tu. Kwani mara ngapi hapa hawa wasanii wetu waenda kupiga show kwenye basi za watoto Kenya? Unakumbuka mara mwisho kuna mtu anaenda kupiga show basi ya Kenya?
Nani huyo?
Nani hujui? Lakini ameshachukua hela. Issue ni maokoto. Sawa? Sometimes msiwalaumu watu wanavyoenda. Sometimes juzi kati mmekuja, Zuchu ameenda kupiga show Kidimbwi. Wewe unajua Zuchu ameenda kupiga show Kidimbwi mpobe gani? Wewe unafikiri anakurupuka tu Zuchu kwenda kupiga show Kidimbwi? Kama tayari ameshakunja milioni 30 40, Ataacha kwenda kukatakata viuno baba kuondoka zake nenda nusu saa. Babu vipi? Nategemea na dola inaingia sehemu gani? Sawa bana. Ila kwetu sisi tumemaliza shughuli. Au nionyeshe wapi? Hapa au kuna kamera?
Onyesha huko.
Na sinaonyesha hapa, au niongeze mwanga? Mwanga utoshi. Maana mkao ukasema mwanga utoshi. Subiri.
Anaimba nyimbo gani hapo?
Single again, kwani Ulaya unaimbaje? Ulaya utaimba sijui nini sijui. Ulaya unaimba mambo ya Viingereza, Viingereza vinakuwaga vingi.
Kwa hiyo hapo kama
Huwezi kupiga show za Mwanza, Mbeya, Mtwara ukaenda kupiga Ulaya hata siku moja. Ulaya unapiga single again.
kwa hiyo hapo ni kama Burna Boy tukapiga hapo.
Wapi? Siwezi kumfananisha Harmonize na Burna Boy kwa sababu hata yeye mwenyewe ameshasema kwamba Watanzania hatuwezi kujifananisha na wapi. Unaanza kunichanganisha na mashabiki. Nimekuambia amefanana na Burna Boy.
Ajaza
Nimekuambia amefanana na Asake. Nimekuambia kafanana na Wizkid au na Davido. Sawa bana. Nimekuambia Konde Gang kama Konde Gang kwa upande wetu tumeshamaliza shughuli, tumepita huku, naanza kuniuliza amefanana Burna Boy. Ah, sio kweli. Hawezi kufanana Burna Boy. Burna Boy atabaki kwa Burna Boy, Harmonize atabaki kwa Harmonize. Hata Asake atabaki kwa baki Asake. Asake wa Tanzania na Asake wa Nigeria ni vitu tofauti. Si ndio bana? Ya vitu kama hivyo, ila kwangu mimi nimeona alichokifanya msanii wangu imeisha. Sawa bana. Kaenda kupiga show na watu wamejaa, au sio bana? Na amepiga show la hatari la kukimbiza mtu. Au ukitaka fanyaje? Alukaluke kama Masai pale.
upande wa pili.
Kwani sisi tumepiga show kwa sababu upande wa pili? Sisi hatushindani na mtu ndugu yangu. Sawa? Kwa hiyo show zote tulizopiga Ulaya sisi tunashindana nani?
Kwa hiyo hamshindani.
Tunaenda kutafuta dola, eh. Sisi tunaenda kutafuta hela. Sasa tunashindana nani? Hivyo kwa akili yako sisi tunashindana nani hapa Tanzania?
Labda nipige show nijaze kama fulani.
Ah ah. Yaani sasa leo hii ndo mara ya mwisho kuna mtu alijifananisha kwamba yeye kwenye Forbes naye atakawepo.
Nani?
Umjui? Simtaji leo. Maana mpa promote. Mmeelewa sijui? Anawaambia anawafundisha Forbes kwamba na yeye ana hela. Wewe una hela wewe. Gucci ndo kuna Mlimani City. Gucci wenzako analipa dola 100,000. You know what I'm saying? Hela ya chini Burna Boy ukimwona amevaa Gucci au Nike dola 100,000 200,000. Bei ya chini hiyo. Sawa? Hata sisi hapa tunaenda Kariakoo tunavaa Gucci, tunaenda Mlimani City tunachukua Gucci tunavaa na tulipa nani? Na vile analipwa. Wizkid analipwa, Burna Boy analipwa, katika wasanii ambao wanalipwa Nigeria watatu kama Ulaya ni hawa hapa. Kila ukiona amevaa Gucci au Nike ujue dola 100,000 kwenda mbele mwanaume kachukua. Ah, sisi tunalipwa na nani?
Nimeona Harmonize sawa. Lakini nimepita pita bwana kwenye Instagram. Nimeona maoni ni mengi kwamba Harmonize bwana show haijabamba.
Ya kwamba
Show sio kivile sana.
kwani si ndio hao walimwambia Harmonize siku ya Yanga Day show haijabamba? Si ndio hao hao? Si ndio hao hao ambao walisema Harmonize alienda India akachezea? Si ndio hao hao? Baada ya miaka miwili mbele baada ya India akapiga show Ulaya, anaenda Sweden, anaenda wapi, anaenda wapi, anaenda wapi, unaona kabisa mwanaume anahangaika, kuna kitu anakitafuta. Unaona msema my friend? Haya, juzi jana amepiga show Canada. Si umeona ukumbi umejaa?
Ukumbi umejaa.
Ukumbi umejaa.
Watu kama ngapi hawa?
Ah, mimi siwezi kuhesabu. Ni watu wengi sana. Sina elimu hiyo. Sijasomea mambo ya kuhesabu hesabu watu kama sensa. Umesoma? Ila ukumbi umefly. Si umeona babu? Sio mimi, sio wewe. Au ukitaka afanyaje? Labda atoke mbinguni ndio aingie pale. Au ukitaka dondoke na ndege pale. Eh? Ukitaka afanyaje? Sisi wana Konde Gang tumefurahi na Harmonize alichokifanya. Tukisema tufanye kitu kwa sababu ya mtu fulani, basi Harmonize asingefika pale ndugu yangu. Sababu Harmonize kaanza kutukana toka anatoka Wasafi. Atapotea, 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 atapotea. Hataweza kufaulu, atapotea, atapotea. Yuko wapi sasa hivi Harmonize? Amewajibu na anaendelea kuwajibu. Na akawatia vibao wao ambao wamesema atapotea. Si yule pale leo hii. Enda Ulaya anapiga show. Haya, wao wameenda Ulaya lini kupiga show? Lini wameenda Ulaya wasanii wao? Wasanii wao wameenda Ulaya lini kupiga show?
Wasanii gani sasa?
Hao.
Wasanii wao.
Ah, Diamond ameenda kupiga show Ureno tumeona. Alikiba ameenda kupiga show Canada pale tumeona. Wao hao wasanii wao wameenda kupiga show wapi? Maana Diamond tunamuona kabisa anahangaika Ulaya, anapita huku, anatokea huku, anaingia huku, anatokea huku, apate watu, asipate watu, lakini tunaona kabisa anahangaika. Alikiba anaenda huku, anaenda huku, tunaona kabisa anahangaika. Harmonize anaenda huku, anaenda, tunaona kabisa ni watu ambao wanahangaika kwa namna moja au nyingine. Hao wasanii wao wanahangaika na wapi? Kidimbwi.
Mbosso yupo mkoani huko Muleba.
Ah. Mimi unajua yuko Ulaya kama wenzake wanachokifanya, kumbe yuko Muleba huko. Yuko Leba, yuko Muleba.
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 Mbosso.
Mbosso anaenda kufanya nini?
Kiwasha huko.
Kaenda kupiga show. Ah, sawa. Si kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake.
Nitafutie hapo huyo Marioo kaenda kupiga show live wapi?
Biatamu.
Live tunaona anajipapatua na yeye kuna show za kualikwa kama wengine safi kabisa.
Rayvanny.
Ni Levas tunamuona Ulaya naye. Hao wengine ndio nikuuliza wewe, itabidi ukawahoji bana. Dingano anauliza mnakwama wapi? Mbona mnashona kwenda Sweden, Dubai? Wanne tu hapa Rayvanny, Harmonize, Diamond, Alikiba ndio wasanii ambao wanajipapatua papatua kwenda Ulaya. Hata wasipige show tunawaona huko, mara wamekaa kwenye mandinga ya kifahari, mara wameenda gym, wameenda huko, wameenda huko, wameenda huko. Wasanii wetu hao, wasanii wetu wengine sijajua kama bado hawajajipata, lakini hapana. Marioo mbona kajipata? Marioo kwani asenda kupiga show ni Ulaya? Hata apige show kwenye ukumbi safi, kwenye bar fresh, watoto wako wataona da baba alienda kupiga show Ulaya mwaka fulani, safi kabisa.
Haijalishi kwenye baa wala nini.
Kwa sababu unaweza ukaenda kupiga show bar, sawa, lakini umelipwa vizuri.
Kwenye baa.
Issue ni wewe tu, sawa. Kama umelipwa, si ndio bana, dola, si ndio bana, hata dola 10,000 hivi
Kwenye baa tu. Unakiwasha.
hujapata hela. Dola 10,000 kuichange unapata bei gani hapo? Si mahela kibao tuchumbanya na jaa hadi kuna kitanda. Ndio wao wanahangaika kidimbwi. Maana sijui pweza, sijui wapi, sijui wapi, wanapata milioni 10, milioni 5, milioni 7.
Kumekuwa na maoni kwamba wasanii wanatumikishwa.
Maoni ya nini? Msanii lazima atumikishwe ili apate pesa. Binadamu yote lazima utumikishwe ili upate pesa, kwa sababu kujiendesha si uwezi. Sasa lazima utumikishwe. Na msanii anatumikishwa kwa sababu gani? Yeye ana kazi zake ndani. Promoter anamuita bana, na dola 400,000 hapa, njoo piga show. Hajatumikishwa. Lakini umeshalipwa. Hata wewe hapo lazima utumikishwe ndio upate pesa. Au hapo ulipo hapo unajitumikisha ujue. Wewe kama wewe PTV unaamka asubuhi, niingie wapi, nitokee wapi, nipate content, maisha mengine yaendelee, si ndio? Au kuna kujituma na kuna kutumikishwa. Kujituma, si ndio bana? Maana yake umejitoa kwenye mchanga, umekuja juu, watu wamekuona, wanakutumikisha. Ila wewe umejipambanua kutoka chini. Harmonize kajipambanua kutoka chini, kutoka Wasafi mpaka Mwalipa milioni 600, kajipambanua ujue. Baada ya pale madizi kibao. Lazima atumikishwe ili apate, afanye kazi ili apate pesa. Na uwezi kupewa kazi bila kufanya kazi. You know what I'm saying, my friend? Kwa hiyo Harmonize kapambana mpaka amefika hatua ile, ndio maana mna Ulaya leo, Sweden leo, Canada leo, Marekani leo, mnamuona wapi leo, mnamuona wapi leo, mnamuona wapi? Si mlimwambia atafeli yule? Nyinyi si ndio mlisema Harmonize atafeli?
Atafeli huyo.
Sasa hivi yuko wapi? Hapa tunavyoongea anapigwa kipupu huko.
Unajua bwana mdogo huyu, chuki, wivu na roho mbaya ni vitu vibaya sana kwa binadamu.
Kabisa. Yani kabisa. Wewe fuatilia wote ambao wanamkosoa Diamond. Kichwani zimeruka. So wazima yani. Starter zile zishagoma kabisa kichwani. Ugumu wa maisha unachangia.
Huo ni uongo.